Hodi. Marahaba, habari yako kijana? Habari yako? Marahaba, habari yako? Shika mkono. Uko poa? Unaitwa nani? Nani? Joel Maro Magige.
Morangi.
Oh, Joel?
Joel Morangi Magige.
Joel Morange Magige. Na wewe?
Neema Wambura Magige.
Neema Wambura Magige. Na wengine wameenda wapi mama?
Na wengine sijui wameenda, ni saa hii nimetoka kanisani.
Oh, ndio umetoka kanisani. Na huyu anaitwa nani? Marahaba.
Evelyn Wansato Magige.
Evelyn Wansato Magige.
Ndio.
Mama, habari ya leo? Umetoka kanisani? Tumewatembelea hapa kidogo. Asante, tumeingia. Na labda ningependa kwamba maybe tungepata viti tukae hapo kwa kona. Tuzungumze kidogo tu kabla tuondoke. Evelyn, sijui kama tunaweza pata viti tukae hapa nje kidogo. Mama, ningependa kwamba tuweze keti hapa nje. Itakuwa ni vizuri. Haya basi, tayari tumefika kwa kina Wansato na namwona hapa tuko naye na pia na mama yake, na tungependa kujua hali imekuwa namna gani. Wansato, habari yako?
Nzuri.
Labda utuambie kwa majina kamili, jina lako ni nani? Ongea tu, inasikika tu.
Naitwa Evelyn Wansato Magige.
Evelyn Wansato Magige ndio majina kamili.
Ndio.
Evelyn, unasoma wapi?
Gamasis.
Oh, Gamasis. Una Gamasis primary, secondary ama wapi?
College.
Oh, college. Ni Gamasis, ni Vocational Training College. Evelyn, tungependa kujua hali imekuwa namna gani na nini kilichotendeka haswa. Tungependa kwamba utuambie ukweli kilichotendeka na vile vile tuweze kujua hali yako imekuwa namna gani hadi sasa hivi. Haki imeweza kutendeka, na pia tutaweza kuzungumza pia na mama tuweze kujua hali vile imekuwa. Labda utuambie kilichotokea na utuambie tu safari yote ya yale iliyotokea yote.
Mimi kweli nilikuwa mdogo.
Unaweza kumbuka labda miaka yako?
Ilikuwa sijui ni 13.
Oh,
Ilikuwa usiku. Alikuja kama akiwa amelewa. Mimi sikuwa hata nalala hapa. Nilikuwa nalala kwa bibi. Iko huko chini.
Jaribu kuongea kwa sauti, usiogope Wansato, usiogope. Kuongea kwa sauti. Ulikuwa unalala kwa bibi?
Ndio. Nilikuwa naenda mwenyewe. Akaniambia hiyo siku yeye ndiye atanisindikiza. Tukapika chai hiyo siku, tulikunywa chai usiku. Tukamaliza. Akachukua panga na kichino. Tukateremka. Tukafika hapo chini, akasema leo hautaenda kulala. Akanivamia na hiyo panga akisema nikipiga kelele ataniua.
Ndio akafanya hicho kitendo.
Ndio. Nilipotoroka nikienda, nikakutana mama wakiwa na bibi wanapandisha. Wakaniuliza tunatoka wapi. Nikawaambia. Tukateremka tukaenda kulala. Asubuhi tukaamka. Tukaenda hospitali hapa TC. Tukaenda tukakaa hapo. Watu wakakuja na kina Boke. Wakakuja na mzee mwingine. Wakasema hatutakaa hapo hospitali, tukaenda Kehancha. Alikuwa ameshikwa, tukaenda na yeye Kehancha kotini. Hapo ndipo akafungwa. Tukarudi nyumbani. Kakuja nikawa hata naenda shuleni hakuna pesa. Nakaa. Nilifanya class 8. Pesa ikakosa ya kwenda secondary. Nikaitwa hapo Gamasisi. Manager akasema kuna nafasi naweza nikaingia nikasoma tu bure. Lakini kwa mtihani nitalipa. Sasa ndipo naendelea kusoma. Sasa pesa ya mtihani ndio sijui itatoka wapi tena nifanye ama sitafanya.
Na labda nikuulize, mlipoenda kotini hapo ndio akahukumiwa miaka 15.
Ndio.
Sasa mliporudi, wanajamii hawa ambao mnaishi nao karibu hapa walisema namna gani? Walikuchukulia namna gani? Kuna vile wamekuwa wamekutishia ama kuna vile unaona wanawatenga hapa nyumbani?
Ndio, wanasema eti mimi ndiye nimefunga mtoto wao. Hata wengine nikiwasalimia hawataki kunirudia, wanasema eti lazima mtoto wao atoke ndipo nitawasalimia, kama sio hivyo nitoke hapa. Ndio.
So hapa labda nikuulize, tangu kuna mtu amewahi kuja kukushika, maybe anataka kukupiga kwa kile kilichotokea?
Hapana, ni matusi tu.
Ni matusi tu.
Ndio.
Sasa labda hicho kitendo kilichotendeka, hakuna mtu yeyote, hakuna shirika lolote lililokuja labda likusaidia ama liwasaidie ama wewe mwenyewe?
Hakuna.
Mambo yaliishia tu hivyo.
Ndio.
So unafanya course gani huko Gamasis?
Ya saluni.
Oh, unafanya course ya saluni. Na manager ndiye anakulipia?
Ndio.
Manager peke yake?
Na ule kuka mwenye anapika ndiye alienda akamuongelesha, ni bibi yangu mdogo.
Oh, hiyo shosho ni bibi yako mdogo mwenye anapika huko. Na so huwa unaenda na kurudi?
Ndio.
Na labda wadogo zako mwenye labda anakufuatia. Na mko wangapi?
Tuko 7.
Mko 7.
Ndio.
Wengine ni kama sijawaona, wameenda kutembea.
Ndio.
Oh, huyu ndio kitinda mimba?
Ndio.
Oh, mura. Mbuyore. Na ikiontabiro kuberekerwa. Oh. Huyu ndio kitinda mimba na niko naye hapa, ni kijana muungwana sana. Anajaribu kunielezea majina yake. Ndio nimekuwa nikimuuliza kwa local dialect ama kwa lugha yangu ya kwanza ya Kikuria. So mama, pole sana, pole sana. Hali imekuwa namna gani? Kwa sababu Wansato ameshanielezea hali yake vile imekuwa.